Kwa majina naitwa Nick Shija, ni mkurugenzi wa kampuni ya TAST, na hapa kama unapotuona tuko Kilombero Sugar, na tupo hapa katika kiwanda cha sukari katika maonesho yao kwa ajili ya wakulima wa nje. Kwa hiyo sisi kama wadau tumealikwa tuje hapa kwa lengo kubwa la kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa mchango kwa ajili ya wakulima wa miwa, hasa wale ambao ni wakulima wa nje. Kwa hiyo kwa teknolojia ambayo tunayo, hasa hii teknolojia ya vifaa vya umwagiliaji, ni teknolojia ambayo ni mpya na ambayo inaweza ikawa na mchango mkubwa hasa kwa wakulima hao wadogo.
Kwa mfano, kuna changamoto mipira tunayonunua ni mipira feki ambayo unatumia mara moja mara mbili inakuwa imekufa. Na ukija kuangalia kwenye changamoto labda ya zao letu la miwa, unapokata miwa vile visiki ukipeleka mipira tunayoitumia hii tunayonunua madukani ni mipira mibovu, lakini niliyoikuta hapa ni mipira ambayo ya kiwango ambayo unaweza ukatumia zaidi hata miaka 4, ambayo ni tofauti na mipira hii tunayonunua madukani ambayo unaweza ukanunua siku ya kwanza ya pili ukaenda ukakuta umeshaanza kuvuja maji.
Kwa kutumia sisi umwagiliaji wa kawaida kwa sisi ambao ni wa kiduni, kwa mara nyingi unaweza kupata labda kwa mfano unaweza kupata tani 35 kwa eka, imezidi sana tani 40 au 50. Lakini kwa teknolojia niliyoona kwa TAST hapa ambayo ni nzuri, nikipata kama hii naamini kabisa tani zitakuwa kuanzia 60 70. Kwa sababu gani? Hizi mashine zina uwezo mkubwa wa kufanya umwagiliaji wangu na kuboresha mazao yangu nikazalisha kwa upana zaidi.
Kwa hiyo katika kampuni yetu tuna vifaa viko vingi sana vya kumwagilia, vikiwemo sprinklers, tuna drip irrigation na vifaa vingine ambavyo vinahusiana na masuala ya kilimo. Lakini kwa teknolojia hii ambayo tumewaletea leo hapa Kilombero wakulima wa nje ni teknolojia ya sprinklers. Hii teknolojia ya sprinklers tuko nazo aina nyingi ambazo ziko hapa kwetu. Tuna sprinkler ambazo ni ndogo kwa ajili ya wakulima wadogo, kuna sprinkler ambazo ni kubwa kwa ajili ya wakulima wakubwa, lakini pia tuko na sprinkler nyingine ambazo zinatembea zenyewe kwa ajili ya wakulima ambao ni wakubwa zaidi. Kwa hiyo zima kubwa ni kuhakikisha kwamba hawa wakulima wanatoka katika ule uzalishaji mdogo wanaingia katika uzalishaji ambao ni mkubwa, ambao ni uzalishaji wenye tija.